Sacrifice. Ukiona kanisa la Mungu haijajengwa na umeacha za kwako, umeenda madhabahuni kununua mabati, that is your sacrifice. Don't give your sacrifice because you are having. Give saa zile ambayo hauna. Usiende madhabahuni kwa sababu uko na cha kwenda naye madhabahuni. Nenda wakati hauna hicho kidogo, that is the sacrifice. Give it and go back. Amen. Usisaidie mtoto wa jirani kwa sababu uko nazo. Ile kidogo ambacho uko nacho, peana and go. Tenda mema, nenda zako. Vile utavokula kesho, Mungu anajua, ashatengeneza. Amen. Jambo la kwanza, sadaka ya Hana ilifanya Hana akatoka Shilo na akakaa na bwanake Elkana kimwili na wakabeba mtoto kwa tumbo. The power of sacrifice. Amen. Na alipozaa mtoto akasema, bwanangu, wacha ninyonyeshe mtoto for sometimes. Akishakomaa nitaenda Shilo, nitapeleka mtoto kwa kuhani Eli. Yule aliyeniita nimekunywa pombe hataona mtoto aliyonilewesha na maombi. The second sacrifice ya Hana, akabeba mtoto akasema huyu mtoto anaishi kwa hekalu ndani ya kanisa. Akaambia kuhani, please remember me. Mimi ndio yule mwanamke alilia machozi akitaka mtoto. Bado niliweka agano na Mungu, akinipa mtoto mvulana nitampa kama sadaka. Sema amen. Na akabeba mtoto akampelekea. Akaambia maisha yake yote nimemkabidhi kwa Mungu, Mungu amlinde. Na baada ya kupeana mtoto kama dhabihu kwenye madhabahu, Mungu akasikia harufu tamu ya huyo mtoto na akasema sasa ni wakati wa kubariki nani? Samueli. Na Samueli akawa mfalme. Wakati wowote you dedicate yourself to God, umeacha za kwako, umesema God first, God will give you power to be the first person. Ukimtanguliza Mungu na chochote ambacho uko nacho, Mungu atakutanguliza, utakuwa mbele za watu wote.